Habari za wakati huu mtazamaji wa thamani wa WRM TV, popote pale ambapo unaitazama WRM TV ama kutufuatilia kupitia kurasa zetu rasmi. Leo ni siku ya Jumamosi, lakini kesho siku ya Jumapili, nina uhakika tayari masikioni mwako umesikia kuhusu sherehe za miujiza, lakini kama bado hujasikia, basi nipo tayari kukujuza kuhusiana na sherehe za miujiza. Hii ni maalum kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye ametangaza ibada hii kwa ajili ya wewe ambaye umekuwa katika mateso kwa muda mrefu. Viwete watatembea, viziwi watasikia, vipofu wataona, wale waliokuwa wamefungwa katika magonjwa wataweza kufunguliwa na kuwa na afya tena. Kama una changamoto yoyote ile, kama darasani ulikuwa na feli, basi utapata akili ya kuwa na ufaulu katika masomo yako. Basi nikusihi tu, siku ya kesho sio siku ya kukosa, panga kuhudhuria. Lakini pengine umekuwa na sababu mbalimbali, hujawahi kufika WRM na pengine unatamani kufahamu utumie njia gani ili uweze kufika. Hapa tulipo, tupo katika kituo cha Banana. Ukiwa unatokea maeneo ya mjini, kama unatokea Kariakoo, kama unatokea Posta, kama unatokea Sinza, kama unatokea Kigamboni, popote pale maeneo ya mjini, basi utakuwa umepita vituo vingi. Tazara utakuwa umepita, utaupita uwanja wa ndege, utapita mataa ya njia panda Segerea. Baada ya kupita mataa ya njia panda Segerea, mbele kidogo kituo kinachofuata ni kituo cha Banana. Na ukifika hapa maeneo ya Banana utaona bango kubwa la WRM ambalo lina picha ya mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus. Na ukifika hapo basi utakunja mkono wa kushoto. Wewe ambaye unatokea upande wa mjini utakunja upande wako wa kushoto ili uweze kuifuata barabara inayoelekea Kitunda, barabara inayoelekea upande wa Kivule. Lakini kama unatokea maeneo ya Gongo la Mboto, unatokea maeneo ya Chanika na pamoja na Pugu ama sehemu yoyote ile ambayo inatokea upande huko wa Ukonga, basi wewe ukifika maeneo haya ya Banana utapaswa kukunja upande wako wa kulia ili uweze kuifuata barabara inayoelekea Kivule. Na kama bado utakuwa unajifikiria kwamba nitafikaje sasa, naweza nikakunja barabara hiyo lakini sitafahamu niishie wapi, bado tutaendelea kukuelekeza, bila kusahau mtazamaji wa WRM TV ambaye wewe unatumia usafiri wa umma, yaani madaladala, bado utapaswa kufika katika kituo hichi cha Banana. Na ukifika hapa Banana hawatakushusha moja kwa moja katika kituo cha Kivule, lakini watakupeleka mbele kidogo ambapo ni hali ya hewa, lakini bado unaweza kurudi nyuma ili uweze kufika katika kituo. Utachopaswa kufanya mara baada ya kushushwa hali ya hewa ni kurudi nyuma hatua chache. Ukiwa unarudi nyuma utaliona pia bango hilo na utavuka barabara kidogo, mbele utaweza kuona kituo cha madaladala yanayoelekea Kivule. Na ukishapanda katika madaladala hayo, basi moja kwa moja waambie ya kwamba unaelekea Matembele ya pili Kivule. Lakini pia unaweza ukawaambia tu unaelekea kwa mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye. Ukisema hivyo basi moja kwa moja utakuwa umefika salama kabisa. Naendelea kuwa nasi, nasi tutaendelea kukujuza njia sahihi ya kukufikisha katika kanisa la WRM, sehemu pekee ya kufunguliwa kwako. Mtazamaji wa WRM TV kutokea Banana, na hapa tulipo ni katika stendi ya Kitunda Shule, na kama unavyoweza kuona ni eneo ambalo lina njia panda, kwa hiyo linaweza likaleta utata, lakini ndio sababu ambayo sisi tupo hapa kukuonyesha njia sahihi ya kupita. Kama unatokea barabara ya Banana, basi njia unayopaswa kukunja ni upande wako wa kulia. Moja kwa moja upande wa kulia utakuwa umeifuata njia inayokwenda Kivule, itakufikisha Matembele ya pili kwa mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye. Na hii yote ni kukujuza tu ya kwamba hauna sababu yoyote ile ya kukosa siku ya kesho, kwa sababu bado magari yanatembea, bado vyombo vya usafiri vinafanya kazi kama kawaida, usafiri wa umma unafanya kazi, bei ya nauli ni ile ile. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kusema labda mvua imeleta usumbufu wowote. Hapana, barabara bado iko vizuri, na kama unavyoweza kuona magari yanaendelea kupita. Siku ya kesho kwenye sherehe za miujiza ni siku ambayo haupaswi kabisa Kubali kukosa kwa sababu kuna muujiza wako. Kwenye sherehe ni furaha, kwenye furaha basi jua ya kwamba unatoka ukiwa ni mbarikiwa. Asante, na tutaendelea kukuonyesha barabara jinsi zilivyo zaidi. Endelea kuwa nasi. Mtazamaji wa WRMtv, moja kwa moja kutokea barabara ya Kitunda ambapo kuna njia panda, moja kwa moja mbele utaweza kuona upande wako wa kulia sheli, na unatakiwa kuendelea kunyoosha mbele hadi utakapofika katika eneo hili la Matembele ya pili Kivule ambapo tupo wakati huu. Na ukifika hapo, wewe ambaye upo na usafiri wa umma ama daladala, utashuka upande huo wa kushoto, kisha utakunja utavuka barabara kuelekea upande wa kulia ambapo utaona bango kubwa pia ambalo lina picha ya mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus, lakini pia utaweza kuona imeandikwa WRM, lakini pia ukitazama utaweza kuona jengo la WRM kwa upande huo huo wa kulia. Kwa hiyo utakuwa umefika vizuri kabisa. Nikwambie tu mtazamaji wa WRMtv, hakuna kitu chema ambacho utakipata kama kuhudhuria siku ya kesho katika ibada ya sherehe ya miujiza. Sherehe hizi za miujiza zinakuhitaji wewe ambaye upo tayari kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Usikubali kuendelea kulia, njoo, wakati wako wa kufurahi umefika. Kumbuka ya kwamba siku ya kesho katika sherehe ya miujiza tutapata nafasi ya kumsifu Mungu pamoja na waimbaji wa nyimbo za Injili. Tutakuwa na wakati wa kumsifu Mungu pamoja na Prophetic Singers, lakini vile vile tutamsifu Mungu pamoja na Beatrice Mwaipaja, lakini vile vile tutakuwa naye Upendo Nkone pamoja na Spiritual Band. Tutakuwa na wakati mzuri pia wa kupokea kutoka kwa Mungu kile ambacho mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye amekuitia wewe ili uweze kufika, hakika utakipokea. Kitu pekee ambacho kimebakia sasa hivi ni kukwambia ya kwamba tukutane siku ya kesho Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 10. Asante.